Nchi ya moto na vuli,
Njoo. Njoo.
mimi nasikia jina lako
Mbuzi. Uji. Mbuzi. Uji.
ikitembea sakafuni.
Mbuzi. Mbuzi, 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 naomba unisamee, unisamee. Ufa. Chipsi bata, mabao tapata. Mbuzi.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini jini mtoto kutoka sayari ya mbali.
Yungai,
Wewe ni nani na ulilijuaje jina langu?
natumaini umekutana na mke wangu. Nataka uende ukawatole watoto nje ya uzio.
Mimi nahusika vipi na watoto wako? Na nitawatoaje kwenye nyumba ya mtu?
Natumaini umenielewa.
Jana sijakuelewa. Jana umevurunda, umepika ovyo. Sikali kitoto kali kali.
Si mtoto wa Mama Yusufu yule?
Hii kazungu kali. Sasa mke wangu, imekuwaje mbona kenye kanaelea pale? Eh?
Mungu wangu.
Sasa sikia, acha wenge. Acha wenge. Hapa ni mdogo mdogo unanyata. Mwendo wa kobe, sawa? Pole pole unaingia ndani tunajifungia tunatulia. Sawa? Acha bwenge basi.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, roho inapita, jini mtoto. Lango unatetemeka kidogo, kama mtu anagonga kwa mbali, macho yanaona.
Ehe, hombe. Yaani toka siku ile uliokuja kuniambia nikatoe maombi nyumbani kwako mpaka leo nakutana na watu tofauti tofauti, hata siwaelewi. Leo punde tu hapo nimekutana na mbaba hata simjui, eti ananiambia nije kutoa watoto wake nyumbani kwako. Inanihusu?
Sikiza mama mchungaji, wewe nilikuita uje nyumbani kwangu ili mauzauza yanayotokea pale nyumbani kwangu yapungue. Sasa wewe hayo mengine mimi yananihusu nini?
Haya, niambie, mimi hawa watoto niliwaleta mimi au hivyo ninavyosali ninavyoomba ndo hao watoto nimewapeleka huko kwako? Inakuwaje hiyo?
Mimi mama mchungaji, sadaka yangu ni ndogo, na ulishaniambia mama mchungaji nini?
Sasa kama sadaka ndogo ndio mauzauza uniletee, yaani ushindwe kwa jina la Yesu.
Hey, wewe ni mama mchungaji, pambana na hali yako, jiombee.
Yaani ushindwe.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, roho inapita, jini mtoto. Lango unatetemeka kidogo kama
Uncle, simama hapo hapo. Si umerudi? Unacheka cheka tu, unacheka nini? Mimi nimekaa na kutafuta wewe. Eh? Na kutafuta kama nimekuwa natafuta mwizi. Umekuwa muhuni siku hizi, si ndio?
Sasa sikiliza, kuku siku zote anarudi bandani. Saa 12 anarudi bandani. Sasa umerudi, nimekudaka. Sikiliza vizuri. Hebu geuka kwanza hapa, geuka. Dada yangu mimi kaniachia wewe, anaelewa jinsi gani mimi najua kulea watoto kwenye maadili. Sawa, unasikia? Nielekeze ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa kwa marafiki zangu wanapaa.
Marafiki wanapaa? Wewe mtoto. Yaani marafiki unaniambia mimi wanapaa. Hiyo ndio sababu wewe ya kukimbia kunguru wenzako, si ndio? Mnakula mitaani huko, hutaki kula chakula cha nyumbani. Sikwambia ule kwanza ndio ukatembee huko na kwenda kutembea. Mimi mpaka nanyeshewa na mvua hapa, napata umande mtu mzima kwa ajili ya kutafuta Yusufu eti anko. Sasa leo wanko ndugu yangu nauweka pembeni, ni bakola tu.
Na mimi nitaanza kupaa kama marafiki zangu.
Unaendelea, hebu toa upumbavu wako hapa. Toa ujinga wako kabisa. Acha mchezo hapa pumbavu, upae kitu gani? Unanichezea akili, mimi naongea vitu vya msingi, unapitisha ujinga wako, si ndio anko? Eh? Sasa sikiliza nikuelekeze. Nenda ukale, ukimaliza kula ndio nikuchape vizuri, nikuchape. Tuone kama utatembea hiyo miguu yako kama utaihamisha hamisha hapa. Mpaka dada yangu akija tuone kama ataongea na yeye. Toka! Vua hivyo viatu vyako. Chapa wewe, takutia bakola wewe, shenzi sana wewe. Alafu tuje tuone. Vua viatu vizuri huko na tope zako hizo. Shenzi sana wewe. Nakuja huko huko. Ule chapati 5, tuzimalize wewe.
Mtoto jini, mtoto jini.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kanisani? Eh?
Nashangaa sijakuona. Unaingia misa saa ngapi?
Kidogo leo mama mchungaji nilikuwa nina huzuni bwana.
Yaani hayo mambo yanakatazwa hata kanisani. Leo unavuta sigara? Ha?
Hamna mama mchungaji. Hapana. Hamna. Nilikuwa tu nimekaa hapa nikawa nimejikuta bwana kuna wenzangu hapa bwana, nikawa nimejikuta nimepitiwa kidogo mama mchungaji.
Umepitiwa na nini? Hiyo ni shetani. Shetani unamkaribisha. Ha? Achana na hayo mambo. Tunatoka kusema juzi tu kanisani. Leo uko hapa unafanya mambo ya ajabu.
Mchungaji bwana, nisamehe bwana. Nimepitiwa bwana. Sijui mambo yalikuwa nishaacha mimi. Nilikuwa nishaacha bwana. Nilikuwa nishaacha.
Hizo ni dhambi. Leo unavuta sigara, kesho utavuta bange.
Mchungaji. Hivi na mimi nikuulize swali. Sawa, umeniona na udhaifu wangu. Wewe unamtumikia Yesu Kristo katika njia iliyonyooka. Hujawahi kupitiwa hata dhambi hata kidogo? Kama hujawahi, basi hata mimi hapa unihukumu. Ndio maana nimeomba kwamba nimepitiwa na mimi.
Hebu nitokee hapa. Wewe kijana mzima unategemewa. Kesho unakuwa na watoto wako. Nashangaa unafanya mambo ya kijinga kijinga. We mpumbavu sana we. Huna hata akili. Unaharibikiwa kwenye ujana huo. Hala! Puuzi mkubwa. Mkubwa. Hebu niache.
Fikiri mchezo huu. Miyeyusho tu hawa wachungaji wenyewe, wachungaji miyeyusho tu. Sigara mimi sigara ina mnani nini sigara? Aleta mambo gani ya kanisani kanisani? Je, mbona anafanya uhuni tu huko? Hao wenyewe wahuni hawa. Yule mama mchungaji, lakini wakitoka hapa mambo ya kishenzi kweli. Hapo yeye anataka sadaka tu, nimpe sadaka nimuonge. Nafikiri ni kuongwa. Nimalize mstari wangu mimi mmoja ngapi nikae sawa.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, roho inapita, jini mtoto.
Unatetemeka